Mfano wa mtu ana nyumba yake, ana kila kitu, kila kitu, chakula akitaka yuwapata, maji, kila kitu. Kisha mtu huyo mumuone nje iwaomba watu. Hebu niambieni, huyo mtakuwa ni mtaumpa, mtamjudge vipi huyo mtu? Aidha ni mgonjwa wa kiakili au ni ada mbaya labda yuko nayo, mweza hata mkamhurumia. Mtu ana kila kitu kisha akitoka akiomba. Ndio sisi Waislamu. Sisi ni umma tuna hadhara yetu, sisi ni umma tuna hawia yetu, sisi ni umma tuna kitabu chetu twajivunia nacho, sisi ni umma tuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu zangu, Wakristo na Mayahudi hawakuja juzi na jana. Mtume Muhammad aliishi nao miaka Madina, miaka hivi, hampata hata kijihadithi kimoja shekhe, mkaona mtume aliishi nao vipi? Hakuna. Mpaka iwe sisi tutakwenda kinyume. Hatuwezi kupata mfano kwa mtume wetu Muhammad aliyeishi na hawa watu miaka na miaka. Hivi hatuwezi kuwa ni Waislamu bora sisi mpaka tushirikiane na wao kwenye dini zao. Ndio mfano wetu, tuna kila kitu, lakini tumebaki sisi. Halloween Waislamu tuko ndani, Christmas Waislamu tuko ndani, New Year Waislamu tuko ndani, kama kwamba sisi na tuna kila kitu. Hatujapewa idi zetu mbili, Sheikh, idi bora ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Kama nyinyi wenyewe hamujui kuzisherehekea ni khiari yenu, maana idi siku hizi hazisherehekei. Huu ndio ukweli. Hakuna mambo ya kuwafanya watoto wetu na wao wafurahie idi zao, ni kuvaliwa kanzu, mambo yameisha. Sisi uhodari wetu ni kupinga ile ya halali tu, lakini kupinga ya haramu aa. Ya halali hata ukaiweka kwa njia nzuri, watu watasimama na misikiti na mihadhara na nini kupingwa, lakini uchafu au msikii mtu kuzungumza, tuote kimya tu. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tutosheke na dini yetu na hadhara yetu na Uislamu wetu na Qur'ani yetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna haja ya sisi kutaka kushiriki ya watu ambao mwisho wake tutakwenda kuuza dini. Heri tukose kila kitu duniani tubakiwe na dini kuliko kumiliki vyote tukose dini. Tuna nini sisi baada ya dini hii ya Kiislamu? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.